Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Utata waibuka kati ya Diamond pamoja na Zuchu, ambapo kuna baadhi ya mashabiki wamesema kwamba Diamondplatnumz kumposti Zuchu, hii inaashiria kabisa kwamba ni kitu ambacho kinaleta hisia nyingine kabisa. Yani Diamond kumposti Zuchu inaashiria pengine labda wanatoka kimahusiano, yani wanatoka kimapenzi. Sasa bwana, unaambiwa kwamba Zuchu baada ya kupostiwa na Diamond imeleta taswira nyingine, ambapo Team Zari wamesema kwamba Diamondplatnumz ni kwamba anamkubali sana Zuchu, au sio? Na aliweza kumposti na kuandika pink and black na kumtagi Zuchu. Sasa wengi hapa wamekuja kwa comment, Zuchu mwenyewe akimtagi pale Simba na kumuita Simba, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba anamkubali sana Diamondplatnumz na ni kama bosi wake, lakini pia ni kama baba yake kimuziki. Kwa hiyo ni watu ambao wanaheshimiana sana. Mmoja akasema Zuchu mambo dada, so cute Zuhura, cute Zuchu, kama ni Nicki Minaj akawe noma sana. Aya, mwingine anasema kwamba Zuchu analindwa na bidhaa yetu ili asilipuke. Mwingine anasema kwamba mbona wewe hujaweka makopa ya kila rangi, au sio? Yani inaonyesha kabisa kwamba Diamond na Zuchu kwa kuweza kuweka makopa kopa pale juu inaashiria pengine labda huyu ni mpenzi wake. Aya, mwingine anasema Zuchu the twins are looking forward to a collab. Manake pengine kuna collab ya hapa na pale, pengine inazungumzwa chini kwa chini, kwa hiyo inazungumzwa hivyo. Mwingine anasema kwamba analindwa na bidhaa yetu, hii picha inatufaa kufanyia promo, au sio? Yeah, kwa hiyo ndio kitu ambacho kama mwingine nisema Morogoro kaandika tayari, akaweka emoji ya kopa pale pamoja na njiwa. Inaashiria kabisa kwamba kuna kitu kinaendelea. Diva the Boss akaweka kopa pale. Yeah. Mwingine anasema kwamba I say. Haya, msema huyu ni Angela au waje na au macho yangu. Haya, mwingine ni Simba tena akaweka tena emoji ya kopa kopa, manake kuna upendo hapa. Haya, mwingine akaja kuweka hapa akasema kale kasukari. Haya, mwingine anasema kwamba da, hatari sana. Kwa hiyo kwenye peji ya Diamond ndio tulikuwa na comment vitu kama hivyo, au sio? Na kwa kweli watu wameonekana kabisa kwamba mambo ni moto kweli kweli, au sio? Sasa issue ambayo imeonekana hapa ni kwamba Zuchu kupostiwa na Diamond picha zote hizi nne, yani kapostiwa picha nne kabisa, au sio? Sasa Diamond ni kama anajaribu kumpromote Zuchu, au sio? Kwa sababu najua Diamond akimpromote Zuchu kama hivi, maana yake kabisa ni kwamba inaweza kumsaidia pia Zuchu kuweza kupata followers, lakini pia attention ya mashabiki na vitu kama hivyo, au sio? Sasa hoja inazidi kuendelea, au sio? Hoja inazidi kuendelea, lakini kikubwa ni kwamba bwana Team Zari wakasema kwamba mlio karibu na Alia, naomba kujua hali yake. I love my country. Papa knows how to recycle the squad, man. Anyway, I'm happy the fact that he's not faking the international for the time being, full tinted, au sio? Maana yake ni kwamba mliokuwa karibu na Alia. Alia ni yule mtangazaji wa Wasafi. Akasema kwamba anaipenda nchi yake. Diamond anajua kurecycle the squad, au sio? Yaani anajua kutupa takataka, au sio? Yeah, means kwamba amembwaga Alia. Akasema anyway, I'm happy the fact that he's not faking the international host for the time being, full tinted. Kwamba nina furaha kwamba yani hajaficha chochote, yani ameweza kumfungia vioo mtangazaji wa kimataifa. Unajua Alia ni international host, so Yeah, nadhani wenyewe wamempa rank hiyo, maybe inawezekana na inawezekana pia. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo, kwa sababu kule kwa Diamond kidogo wengine mashabiki wanakaga emoji na vitu kama hivyo. Sasa huku mjadala bwana ukawa ni mkali kabisa kwamba inawezekana kabisa kwamba huyu amekava ile nafasi ya Aaliyah, au sio? Sasa mmoja kasema Aaliyah mbona yupo wewe anatembea na Diamond kama kawa. Sema Zuchu kwa kuwa anajua kuimba ndio maana anampromote, ila of course anawapanga hao, kila mtu na zamu yake ya kutembea naye, au sio? Manake Aaliyah pamoja na Zuchu anawapanga, kila mtu anajua wakati wake waku vitu kama hivyo. Mwingine sema huna updates, naona Aaliyah tupa kule. Mwingine sema papa anajua kushughulika na watoto, basi atakuwa alitaka mambo ya kujulikana, wakati mwenzie anataka kula kwa siri hadi pale atakapompata wa kumzidi Mama T. Au sio? Haya, mwingine akasema kwamba I wonder a member of WCB cannot post Zuchu unless he is having a relationship with her. What of when he posts Lavalava Mbosso, Baba Levo, Darlene? What if it's promoting something? Just asking, seems Tanzania has more information on his love life than sliced bread. Kwamba nashangaa kuona memba wa WCB hawezi kumposti Zuchu, au sio? Pengine labda na mahusiano na Diamond. Kwa nini nini ambapo au what of when he post Lavalava Mbosso, Baba Levo, yani ni lini ambapo alimposti Lavalava Mbosso, Baba Levo, Darlene? What if it's promoting something, kwamba itakuwaje pengine labda ana promote kitu kingine. Nauliza kwa sababu inaonekana Watanzania wana majibu zaidi katika maisha ya mapenzi ya Diamond Platnumz. Haya, mwingine sema kazi iendelee mama. Haya, mwingine anasema kwamba huyo si msanii wake jamani, au sio? Utakuwa mgeni hapa mjini. Kweli yeye mwenyewe kasema labda yupo huyo kujileta. Mwingine anasema kwamba sharing is not a problem to them, let him eat them all, kwamba kushare sio kibaya, sio kubaya, au sio? Wamwache ale wote hao, au sio? Mwingine akasema Zuchu ake papa, au sio, na vitu kama hivyo. So wewe una maoni gani mpenzi mtazamaji wangu? Diamond kumposti Zuchu imeweza kuzua mjadala mpaka timu Zari pengine inaonekana kabisa kwamba mambo yamekuwa mazito kweli kweli. Penzi zito, na tunaona hadi Simba Morogoro ameonyesha kabisa kwamba makopa kopa, yani kila sana anaweka makopa kopa. Hii inaashiria kabisa kwamba ameelewa hii ni kapo kabisa, au sio? Kwamba Diamond pamoja na Zuchu inawezekana, kwa sababu tunajua yeye Diamond amesema kwamba ni Diamond yuko single, na tunaona alienda kwa Zari, lakini tunaona baada ya kuachana na Tanasha akajitangaza kwamba yuko single. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.